Mambo ya vileo na mambo ya sigara haya inaleta ushuru mkubwa katika nchi yetu, mapato mazuri tu yanatoka. Nafikiria wakati fulani ilikuwa inapatikana asilimia 25 ya mapato yetu ya taifa kwa hapa Zanzibar kutokana na vitu hivyo. Halafu jingine naloliona, kama serikali imekusudia kuwapa watu biashara hii, basi ilikuwa wawape washindane na hao kuwepo, nafuu ingepatikana katika masoko yetu. Na hii ni tunasema serikali utaratibu wake ni biashara huru. Kwa hivyo biashara huru, kila mmoja akifuata utaratibu ya leseni, utaratibu wa vibali, utaratibu yani, nafikiria waachiwe kila anayetaka kufanya biashara hii iwe wanapewa ruhusa kufanya hivyo kama ilivyokuwa biashara yenyewe. Mkianza kuwabana bana hawa wataanza kukimbia hapa, na matokeo yake soko la utalii kwa kweli litaanguka, na likianguka, moja katika kiinua mgongo wa mapato.